Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS_BILLION, nimekutana na jambo ambalo limenifanya niweze kukusogezea pia na wewe uweze kutambua ni kitu gani ambacho kinaendelea mara baada ya kuweza kukutana na baba ambaye amepona ajali mara kadhaa na ni mara zaidi ya moja. Sasa kuna baadhi ya vitu ambavyo vimejitokeza kwenye maisha yake, ningesema sina budi kuvisogeza na wewe uweze kuvifahamu na kuweza kuvitambua. Ilijitokeza vipi? Ilikuwa ni wapi? Naomba tuungane pamoja aweze kutusimulia ni mkasa gani ambao kwa upande wake yeye aliweza kukutana nao. Kwanza baba, shikamoo.
Marhaba.
Kwa watu ambao wanakutazama sasa hivi ambao hawakufahamu kabisa, ningetamani ujitambulishe kwao.
Ndiyo, mimi naitwa mujina ya Bukongo Bwana Nsubi Jean Paul. Mimi ni Mkongomani ambako nilikuja hapa Tanzania kwa matembezi, yani kama vile visit familial, na ndio maana niko hapa. Lakini kulingana na misukosuko ya dunia, na nilipenda nimshukuru Mungu kwa sababu ya viwango ambako Mungu ameniponya mwavyo ni viwango vikubwa sana ambako sijue naweza nikasumulia nini na sijue naweza nikaeleza nini, lakini nampenda Mungu kwa sababu Mungu ni mwema juu ya maisha yangu, na Mungu anaendelea kunipigania na kunilinda na kunichunga, na ndio maana sikuona hofu na aibu ya kumshukuru Mungu.
Na kwa watu labda ambao hawakufanikiwa kukuona wakati unajaribu kusimulia huu mkasa mzima ambavyo umejitokeza, hebu kwanza tuambie ni mkasa gani ambao kwa upande wako ulikutokea halafu watu wakawa wanalia mara baada ya kuona unapona kwenye ule mkasa?
Ndio, nashukuru ndugu yangu, yani mimi nimepona ajali tatu, ajali kubwa sana ambako ilibaki hata watu wote waliokuwa pembeni yangu ilibidi walalamike, wanikimbizie, wanishike. Nilikuwa natembea na ndugu zangu ambako amesharudi kwetu. Nikapona ajali ya kwanza ilikuwa Jumamosi, tulikuwa tunatembea tu, nikageuka nyuma nikaona gari inakuja kwa kasi na mbele tayari kulikuwa foleni. Nikamwambia yani nikanyosha mkono kabisa kwamba kwenye hiyo gari kwamba atulize mwendo, lakini ule dereva akusikia, alikuja na kasi hadi mpaka kunipusa kwenye mguu kabisa, na mkono na mguu wote ukagongwa na ikapuswa na gari. Jambo lilitokea, lakini niliangalia, sikuanguka wala sikuumia mahali popote.
Na hiyo gari ilikuwa ni gari ndogo ama ni gari likubwa?
Amna, ilikuwa ni taxi tu, ilikuwa ni taxi tu, na mitaa ndo sijui hapa Tanzania, lakini ilikuwa ni hapa pa Kariakoo, lakini ningejua kama ni mtaa fulani nipasha kuutaja. Unaona? Baada ya hapo nikamwambia ndugu zangu ambako nilikuwa naye, mbona napona ajali kuna nini? Ama kuna vitu ambako kuna kikao ambako kinasemelewa juu yangu ama nini?
Eti kuna kikao ambacho kinasemelewa
Wewe unajua katika ulimwengu wa giza kuna mengi tusiyoyaona, lakini Mungu anayaona. Tunatembea, lakini kuna wale watu ambako wanatusagia meno usiku na mchana. Unaona? Sasa mimi mwenyewe nikaanza kuishi na mashaka, nikaja kanisani hapa. Nikaingia hapa, nikasikia ushuhuda ya watu, nikasikia mtumishi wa Mungu jinsi anavyoongea, jinsi anavyotoa neno. Nikaenda mbele zake, akaniombea, alafu tukatoka. Tukaanza tena kutembea safari nyingine, tukaenda mtaa wa Kongo.
Dar es Salaam hiyo ama Kongo nyumbani?
Hapa hapa Dar es Salaam, mtaa wa Kongo hapa hapa Kariakoo. Hiyo ndo yani hiyo ndo ilikuwa ajali ya mimi kumanizika kabisa. Hiyo ndo ilikuwa ajali ya mimi kumanizika. Yani mbele yangu kulikuwa mtoto wa kike, yani kama binti, Sasa mimi mkutafuta ili nimgeuke, ili nimkwepe, niingie barabarani vizuri, ndugu yangu kukuwepo, lakini Mungu aliyekuwepo ndo anajua ninachokisumulia ni kipi. Ilikuwa hivyo hivyo, gari ndogo ilikuwa nyeusi, ilikuja kunipusa mguu na mkono. Sasa aliyenishikilia sehemu ambako nilitaka kwenda kuangukeni kwa ule binti ambako nilikuwa nataka kumkwepa, ndo nikasegamia kwake. Alafu watu wanakuja kunishikilia hapo. Yani nilibaki natetemeka hadi kama ningekuwa na malali ya pressure, sijui ya hiyo siku ilikuwa mwisho wangu. Nikasema kuna nini ambako kinaendelea na kuna nini ambako kinafanyika juu ya maisha yangu. Nikarudi nyumbani, sikuongeza na safari tena.
Yaani uliamua kubadilisha kabisa safari yote
Nikaamua kubadilisha safari yote, na nikamwambia yule ndugu zangu, mimi tena sitembei. Kama nitakuwa natoka hotelini ama sehemu nakaa ni kwa sababu ya kwenda kutafuta chakula, lakini kutembea sitembei.
kwa sababu mambo uliyokutana nayo ni mazito.
Mambo niliyokutana nao ni mazito. Yaani mimi mwenyewe nikaanza kujiogopa, yaani mwenyewe nikaanza kuona kwamba naelekea sehemu mbaya. Lakini namshukuru Mungu, baada ya siku mbili tatu tena nashuka kama niende nikakule, na napita tu polepole bara njiani tu hivi, kuna mkovu ambako ninayo hapa mkononi hapa, gari nyingine kaja kunipuse kakata nyama. Kuna kidonda hapa, hata ukigusa utaona kidude hapa. Sasa sikuona nibaki kimya, ilibidi niende sehemu ambako niliona kwamba nimekutana na Mungu wa Abraham. Na hiyo jambo yote imepita kwenye wiki ambako imekuja kupita hapa.
Wiki moja tu ambayo imepita, yote matatu ama moja moja?
Na wili imepita kwa wiki moja, na ile nyingine moja imepita kwa wiki ambako iliyopita. Na nikaona kwamba nisibaki hivyo, ndio maana nilikuja kanisani kumshukuru Mungu, Mungu wa madhabahu hii, Mungu wa kanisa hili. Na kulingana na hali niliona mtumishi wa Mungu wa mahali hapa, ilibidi nimsogelee, ilibidi nimpe shida zangu, ilibidi nimwambie ili abaki hata kwa zamu ya kuniombea.
Kuna baadhi ya watu wanahisi kwamba unapokuwa unapata ajali unakuwa una makosa wewe, lakini kwa wewe ambavyo ulikuwa unatembea unahisi makosa yalikuwa yanajitokeza vipi? Ni shetani ama ni makosa dereva ama wewe ulikuwa unakosea unaingia barabarani?
Hamna, sio kusema kwamba ilikuwa kosa ya kwangu. Hiyo mimi najua tu ni ajali ambako ilikuwa nataka kupitia maishani mwangu. Basi
Ilipotokea uliwaambia nyumbani kwako, jamani niombeni?
niliambia ndugu zangu na nikawaambia kwa kweli kama mnavyoniona, lakini niko kwenye shida kubwa ambako inanisoka kwa sababu nimeshapona ajali tatu kwa muda ambako nimefika Tanzania ambako bado haijawahi kunitokea. Mimi ni sio mara ya kwanza kufika Tanzania, sio mara ya kwanza nifike Dar es Salaam. Natembea kati ya magari na akili timamu ya kujua kwamba hii gari inaweza kafika muda gani na mimi nawahi kutambuka, lakini safari hii naona kwamba isingelikuwa Mungu sijui ningelikuwa wapi. Na ndio maana nilifika kwenye madhabahu ya kanisa hili ili nije nimshukuru Mungu wangu kwa yale niliyoona ndani ya mtumishi wa Mungu, kwamba neno lake na maneno yake juu yangu inaweza ikawa na kazi kwa ajili ya maisha yangu. Asante.
Asante sana. Mwana HAS-BILLION ni amepata nafasi ya kuweza kukuelekeza namna ambavyo amekutana na mikasa mizito mibaya kwa namna moja ama nyingine, lakini pia ambayo inatisha. Nadhani umemsikia, kuna vingi ambavyo umejifunza. Hebu ambie wana HAS-BILLION ambao wanakutazama kwa upande wao, unawaambia jambo gani kutokana na haya matatizo ambayo wewe umekutana nayo?
Mimi kitu ambako naweza nikawaambia tu ni kusema ya kwamba unajua maisha yetu hatuwezi tukaificha kwa kitu moja fulani. Tunaweza tukaificha kwenye mti, kutakuwa mti ule ambako utaungua siku moja. Unaweza ukasema ujifiche kwenye maji, najua ile chupa litavunjika siku moja na maji itamwangika chini.
Lakini kama tutaficha maisha yetu mbele ya Yesu Kristo na kuwa na zaidi kukimbilia watumishi wa Mungu, kama vile mimi naona hapa Dar es Salaam kuna mtumishi wa kanisa hili ambako mimi maono yangu naona kwamba ni mtumishi wa Mungu ambako kila yeyote anayekuwa anatiza akimkimbilia shida lake linaweza likafunguka kulingana na Mungu anayemwabudu siku hizi.
Asante sana kutokea Dar es Salaam na HAS-BILLION. Ninaongea na baba yetu ambaye ametupa kidogo changamoto ambazo amezipitia. Nadhani pia mmemsikia. So endeleeni kwa sehemu ya HAS-BILLION ili tuzidi kuwaletea pia baadhi ya mikasa na vitu ambavyo watu wanavipitia. Asante sana.
Asante, na mimi nashukuru sana.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.